Her best goals ever. Oh, she's done it again.
Sam Kerr, she's a superstar.
Samantha May Kerr, Sam Kerr, alizaliwa Septemba 10 mwaka 1993. Ni mchezaji wa mpira wa miguu kutoka Australia upande wa wanawake anayechezea Chelsea inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini Uingereza. Yeye ndiye nahodha wa sasa wa timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake ya Australia almaarufu Matildas. Kerr ndiye mfungaji bora wa muda wote katika ligi ya soka ya wanawake kitaifa huko Marekani, na hapo awali alishikilia rekodi hiyo kwenye ligi kuu ya wanawake ya Australia. Kerr alianza kazi yake ya mpira wa miguu akiwa na umri wa miaka 15 katika timu ya Perth Glory ya huko Australia, ambapo alichezea kutoka mwaka 2008 hadi mwaka 2012 kabla ya kuhamia Sydney FC ya huko Australia pia. Mnamo mwaka 2013 alijiunga na kikosi cha Western New York Flash ya Marekani, baadaye alichezea Sky Blue na baadaye akahamia Chicago Red Star kwenye ligi ya Marekani. Kerr aliwakilisha taifa lake kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 15 na ameiwakilisha Australia katika mashindano ya kombe la Asia la wanawake la mwaka 2010, 14 pamoja na 2018. Amekuwa kwenye kikosi cha Australia tangu mwaka 2009 na alishiriki kwenye kombe la dunia la wanawake la mwaka 2011, 15 na 19 na FIFA ya Olympic ya mwaka 2012 pamoja na 2016. Kabla ya kujiunga na kikosi cha Chelsea ya Uingereza, Sam Kerr alichaguliwa kuwa mchezaji mwenye thamani zaidi katika ligi ya wanawake huko Amerika kwa mwaka 2019 baada ya kufunga magoli 19 katika michezo 23 na kunyakua kiatu cha dhahabu mara tatu mfululizo. Mnamo tarehe 13 Novemba mwaka 2019, Chelsea ilitangaza kuwa Kerr atajiunga na kikosi cha Chelsea katika nusu ya pili ya msimu wa mwaka 2019-20 wa ligi kuu ya wanawake pale nchini Uingereza kwa kandarasi ya miaka miwili na nusu. Jumapili ya tarehe 5 Januari mwaka 2020, Kerr alichezea Chelsea kwa mara ya kwanza dhidi ya kikosi cha Reading na alisaidia mabao mawili yani assist katika mchezo ambao alishinda magoli 3-1. Mshambuliaji huyu kutoka nchini Australia alifungua akaunti yake ya mabao ndani ya kikosi cha Chelsea mnamo Jumapili ya tarehe 19 Januari wakati alipofunga bao la kichwa katika ushindi wa goli 4-1 dhidi ya wapinzani wao wakubwa Arsenal the Gunners. Kerr alimaliza msimu wa mwaka 2020-21 kama mfungaji bora wa kikosi cha Chelsea akiwa amefunga mabao 28 katika mashindano yote. Alichukua kiatu cha dhahabu katika ligi ya wanawake Uingereza baada ya kufunga mabao 21 katika michezo 22 na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza kushinda kiatu hicho katika ligi tatu tofauti. Pia alikisaidia kikosi cha Chelsea kutoa kombe la Continental Tire League katika mchezo ambao waliweza kushinda magoli 6-0 dhidi ya kikosi cha Bristol City. Katika mchezo huo, Kerr alifunga magoli matatu yaani hat-trick na kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao matatu yaani hat-trick katika mashindano hayo. Hatua nyingine na heshima binafsi za Sam Kerr ni mchezaji wa kwanza wa Australia upande wa wanawake na wanaume kufunga magoli matatu yaani hat-trick katika kombe la dunia. Pia alitajwa kama mwanasoka bora wa mwaka wa shirikisho la soka la Asia mwaka 2017 na kupokea tuzo ya mwanasoka bora wa kimataifa wa wanawake na mchezaji bora kwenye National Women's Soccer League kwenye tuzo za ESPY za mwaka 2019. Alitajwa kama mchezaji bora wa wanawake kwenye sayari ya dunia kulingana na orodha ya kila mwaka ya gazeti la The Guardian mwaka 2019. Kerr ni mshambuliaji mwenye kipaji kikubwa, uwezo mkubwa wa kufunga mabao na kutoa pasi nzuri za mabao. Ni mwenye nguvu na aina yake ya uchezaji inafananishwa na gwiji wa zamani wa klabu ya soka ya Chelsea upande wa wanaume Didier Drogba. Hivi sasa amekuwa na kiwango bora katika kikosi cha Chelsea akishirikiana vema na Francisca Kirby. Huyu ndiye Samantha May Kerr au Sam Kerr kama inavyojulikana kwa ufupi, ambaye mara tu anapofunga bao hushangilia kwa staili ya aina yake inayojulikana kama back flip. Na hapa ni Darajani 1905. Hakikisha una subscribe channel ya Darajani 1905. Habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili utazipata hapa.